Hapa madirisha hayatakiwi mtu aone ndani, hata akiwa anapita kwenye corridor. Hapa naona. Alafu hapa paliibiwa simenti, simenti ile iko wapi? Inafanya nini? Alafu OCD, taarifa nilizonazo, mmekamata hapa, mmekamata mafundi kwa uonevu. Yaani nyinyi mmeona simenti imeibiwa mifuko mingapi? 263. Mmeona watu rahisi wa kuwabebesha kesi ni walinzi. Yaani hizo ndio taratibu. Sasa hatuwezi kuwa sisi, yaani tunaenda sehemu polisi, watu wameiba, alafu tunatafuta mtu dhaifu tunambebesha kesi. Haiwezekani OCD. Sasa wanyonge wote hao watapotea mtaani, yaani tutabaki sisi tu. Kama ni mkuu wa mkoa kaiba ile simenti, mkamate. Tatizo liko wapi? Lakini haiwezekani unakuja hapa imeibiwa simenti, sijui unajua kama meneja wa TBA unamwacha, unamwona mlinzi kakaa pale anaganga njaa, unambeba. Haiwezekani nchi, yani watabaki nchi hii, watabaki mtaani wakuu wa mikoa tu na ma-OCD ndio wanatembea barabarani. Watu wote tumewaweka Butimba. Haiwezekani bwana. Hebu chunguzeni vizuri. Simenti irudi, mimi natoa wiki moja. Mimi habari ya mahakamani inanisaidia nini? Sisi hili jengo ni la mama na mtoto. Umenielewa? Hii sio jengo la kesi. Sasa zimeibiwa simenti, nyinyi mnaenda tu mahakamani. Mahakamani inatupotezea muda. Kamateni wanaohusika walete simenti yetu. Hilo ndio kubwa. Na sio mnaenda kuvizia. Yaani unamkuta mtu hana mwelekeo, mtu anahangaika na maisha, wewe ndio unambebesha kesi. Haiwezekani OCD. Tena wewe ni mpya sasa. Mimi ndio assignment yangu ya kwanza nakupa. Mimi sitaki mtu aonewe. Kwa sababu kama mimi kwetu mkuu wa mkoa peke yangu, wengine wote wako Usukumani huko wanahangaika. Sasa wakianza kubebeshwa makesi, yaani nitabaki peke yangu tu kwa sababu mimi ni mkuu wa mkoa. Wale wote malofalofa watakuwa wanakamatwa na polisi. Haiwezekani OCD. Katika hili tendeni haki. Mimi sielekezi nani akamatwe. Ila ninachosema mimi malalamiko yaliyonijia ofisini kama si ya kweli achane nayo. Lakini kama ni ya kweli mnataka kurahisisha hii kesi kwa kukamata walinzi. Sasa mlinzi ana nguvu gani? Mlinzi ana nguvu gani? Na kila mlinzi ni mwizi. Hivi pale kwa mkuu wa mkoa kweli mlinzi ana uwezo wa kuiba pale? Wakati mwingine wanaiba wenyewe tu. Sasa mlinzi anatoka huko milimani, anatafuta chakula cha watoto wake, kaja hapa, kilichomleta hapa ni shida tu, kuganga njaa. Wala hamna cha maana kilichomleta hapa. Alafu anaenda kukutana tena na mabikitwa na kesi. Lakini TBA tumalize hili jengo. Mmemsikia Rais Samia Suluhu amesema juzi, hakuna upuuzi utakaovumiliwa. Sasa tunafika mahali tunajenga majengo yanapitisha muda mpaka ile value for money inakuwa haipo. Ndio hili sasa. Jitahidini. Serikali hii sasa, na Mama Samia amesema kazi inaendelea. Msije mkafikiria mko likizo. Sawa. Mimi sijaridhika sana lakini na kinachoendelea.
Mkuu, ni mifuko mingapi ya saruji?